Tukisalia na masuala ya uhalifu na usalama ni kwamba mvulana wa miaka 16 anauguza majeraha mabaya ya mguu na mkono baada ya kushambuliwa na kukatwa na kifyekeo na babake kwa madai ya kuchelewa kurudi nyumbani. Mwanahabari wetu Eugene Mika anaarifu.
Kijiji cha Burendwa, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, Brian, jina ambalo si lake, anajikakamua kutembea kutokana na uchungu anaopitia baada ya kuadhibiwa na babake kwa njia isiyo ya kawaida. Brian anatusimulia masaibu yake.
Kwa Saturday jioni nilikuwa nimeacha pesa babu huko juu, nikakuja na alikuwa na hasira na alikuwa na slasha kwa mkono. Vile niliingia tu hivi akaanza kunichapa.
Nilisikia alikuwa naenda kuuza sambusa kwa sokoni. Alafu akapotea sana, ndio hao walikutana namna hii.
Brian anadai kuwa aliadhibiwa kwa muda mrefu huku babake akitumia kifyekeo na kiboko. Aidha, Brian ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita anaishi na mamake wa kambo baada ya wazazi wake kutalakiana. Kwa hivyo, ili kujimudu kimaisha, huwa ni mchuuzi wa sambusa kwenye soko lililo karibu na kwao.
Huyu mtoto anadhulumiwa, hata kama unaangalia mara wanalala hata unaweza kushangaa. Hawa wako na shida, wako na tabu.
Babake mwathiriwa amejitetea akisema kuwa ilikuwa tu ni namna ya kumwadhibu na hakuwa anakusudia kumkata.
Huwa anaenda kufanya biashara, anarudi mapema kitu saa 6 anakuwa amerudi. Nikawa nimemtafuta mpaka saa 2 hiyo simpati. Haya, akatokea na mimi nilikuwa nimefyekanga huku kwa fence. Bila nilikuwa na hiyo slasher nikamslap nayo, nikafikiria nikawaita tu nimemslap, kumbe nimemkata mguu.
Eugene Mika, Runinga ya Citizen, Nairobi.